Ama nukta ya 10 ya njozi ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unataka kumchukua au akaona kuwa mto unachukua wanyama, wanyama wako wakawa wanachukuliwa na mto, na vyombo vyako vya ndani vya matumizi vikawa vinachukuliwa na mto, basi njozi hiyo pia inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba hayo ni madhara yatakayokukuta na hasara utakayoipata. Hiyo ndiyo maana ya nukta hiyo ya 10 ya njozi ya kuota mto usingizini. Ama nukta ya 11 ya kuota mto usingizini, tunasema naharu fil manami, kwamba mtu anapolala kisha akaota kuwa mto unatembea kuelekea nyumbani kwake, mto unatembea kuelekea nyumbani kwake na maji yake ni masafi sana. Kwa hiyo ule mto